Bwana, ni kweli hawa watu wameachana bwana. MC Pilipili pamoja na mke wake wametengana, naweza nikasema hivyo kwa neno zuri kabisa. Kama unakumbuka posti iliyopita, mimi nilikueleza kuhusiana na issue hii ambao kuna mashabiki walikuwa wanalumbana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa kati ya MC Pilipili pamoja na mke wake. Sasa MC Pilipili ameamua kuliweka hilo wazi, na nilikuahidi, nilikuambia kabisa MC Pilipili ni mtu maarufu, atakuja kutuambia tu ukweli hapa. Ni kweli bwana. MC Pilipili kupitia ukurasa wake wa Instagram amecharuka sana, ameandika maneno mengi sana mpenzi mtazamaji kuhusiana na ndoa yake hiyo. Mimi bwana nimekuchukulia tu machache kwa sababu nikikusema nikusomee ambayo ameandika MC kuhusiana na machungu ambayo ameyapata kuhusiana na kutengana na mke wake huyo. Ase, nadhani wewe mwenyewe utachoka mpenzi mtazamaji. Mimi nimechukua tu haya ambayo MC amesema, kama unavyoona hapo. Amesema kwamba barua ya wazi kwa wanaume wenzangu. Umeona bwana, na kama ameweka emoji fulani hivi ya hasira sana. Anasema usije ukabugi ukapenda mwanamke wa design hii. Akawa ameorodhesha wanawake kama watano hivi. Wa kwanza anasema mwanamke ambaye hana muda na wewe na usipomtafuta siku nzima wala hata ashtuki. Mwanamke anayejifanya sister du, hata akili ya kukuambia ununue kijiko hana. Mbili, akasema mwanamke ambaye anaogopa kutambulishwa kwa rafiki au ndugu. Watatu, anasema mwanamke ambaye anajijali akiwa na shida umsaidie, anakuambia uwe naye karibu, anakuambia akimaliza hana time na wewe kabisa. Mwanamke ambaye anapenda pesa kuliko anavyokupenda wewe. Tano, anasema mwanamke ambaye anayewaza kununua kiatu cha mchechemeo, kununua vipedo tu, na anapenda sana klabu, hawazi kuhusu future ya baadaye. Afu akasema zingatia, mapenzi hayalazimishwi hata uwe na pesa kama Bill Gates. Huwezi kununua moyo wa mwanamke ili akupende, atakuchuna tu, alafu anakwambia akishaishiwa, anakwambia uhonge iPhone 5 anakukimbia. Anakwambia bora uwe na mwanamke wa kawaida ambaye anajali na mwenye heshima kuliko kuwa na mwanamke mzuri alafu ana tabia mbovu na hana malengo ya maisha. Maneno yangu, anasema mimi sio sheria, puuzeni. Anakwambia ujitumbue na sumu ya panya. Akawa ameweka emoji za kucheka cheka sana mpenzi mtazamaji. Na baada ya kuandika posti kama hii, baadaye tena akaja akaposti picha, yani video fulani hii ambayo wakati huo sasa alikuwa anamvisha pete mchumba wake, umeona, na akawa ameandika kwamba anakwambia nikikumbuka nililia, na nakwambia naishiwa nguvu za miguu. Anakwambia alikumbuka hiyo siku ambaye alikuwa anamvisha pete mpenzi wake ambaye ni mke wake kwa sasa. Anakwambia nakumbuka hii siku nililia kabisa, naishiwa na nguvu za miguu. Alafu akawa amemtagi mke wake ambaye anaita Quit Mena, kwamba alafu akasema kwamba nakuita mara tatu, kwa nini umeniblock na namba zako hupatikani? Umeona bwana. Kwa hiyo MC Pilipili amethibitisha kweli kabisa wameachana na huyu mke wake, na hapa amethibitisha kabisa kwamba mke wake amemblock na hapatikani namba zake zote, mpenzi mtazamaji. Sasa katika comment, kama unavyojua Tanzania comment ni nyingi. Kalima Story alimwambia ila Pilipili toka mkeo akuache, unahangaika. Anakuambia vina muda basi. Azaboy akamwambia kaka, ungesubiri kukuche kwanza. Hizi habari aziandika usiku sana. Ndio maana ni asubuhi mimi nimeamka nazo. Anasema kumekucha, huyu Katalina Karatu. Kuna mwingine anakuambia hii kiki ya show yake, au anakuambia ishapita ile show, ila siku hizi anakuambia unahangaika sana. Umeona bwana. Kuna huyu mwingine amegusia kwamba ni kiki ya show, kama vitu kama hivyo. Lakini tukiingia katika posti, tukiingia katika ukurasa sasa wa huyu mke wake MC Pilipili, tuone mara mwisho naye anasema nini. Posti ya mwisho mke wake huyu bwana ameposti hii picha, ni masaa 12 yaliyopita, na akawa ameandika kwamba Kwamba Mungu akikupa neno lake maana yake amekupa uhakika. Umeona bwana. Alafu MC Pilipili naye alikuja kwenye comment akasema nataka kucomment, sema peni imeisha wino nitarudi. Umeona? Kwa hiyo mambo bado ni mazito kwa kweli. Hebu niangalie watu walio reply hapa katika comment ya MC. Anasema kuna huyu alimjibu MC Pilipili, kama kweli umezaa nje ya ndoa wewe ni malaya tu, mwanamke mzuri hivyo unatafuta nini tena? Lakini kama bado hujazaa nje, be prayerful, Mungu asimame na ndoa yenu. Umeona? Kuna mwingine akasema kwa nini umechiti, nilikuwa na kuona wa maana, kumbe hivyo sana. Mwingine anaitwa Madam Ropiana anasema MC Pilipili, ila mchungaji hapa ulitumia kuchagua mke ni kisu halafu ni mpole. Kama nyie mmeachana mimi ni nani? Umeona bwana. Komenti za mashabiki wa MC Pilipili hawa katika ukurasa sasa huu rasmi kabisa wa mke wake huyu, mpenzi mtazamaji. Sisi ngoja tusikilize sasa, haya ni maneno ya MC Pilipili, na kama ni kweli MC Pilipili atakuwa ameongea maneno makali sana kuhusiana na mke wake huyu, kwa sababu kama hizi sifa tano ambazo amezisema hapa, zingatia, na make amesema ni kwa wanaume wenzake, zingatia. Kwa hiyo inamaanisha mke wake sasa ni mwanamke ambaye hana muda na yeye, na asipomtafuta siku nzima basi hata ashtuki, basi mke wake hiyo tabia anayo. Sifa ya pili anakuambia mwanamke ambaye anaogopa kutambulishwa kwa marafiki zake, basi mwanamke huyo sifa anayo mke wake. Sasa mwanamke ambaye anajijali akiwa na shida, basi ndo sifa za mke wake. Mwanamke ambaye anapenda pesa kuliko anavyompenda yeye, basi ni sifa ya mke wa MC Pilipili. Na tano akasema mwanamke anayewaza kununua viatu vya mchechemeo tu, basi ndo sifa za huyo mwanamke ambazo MC ameziweka hapa hadharani. Kwa hiyo hapo unavyoona ni mambo makubwa sana, mpaka unafikia hatua unaweka mambo yako ya ndani katika mambo ya mitandao, basi ujue mambo yameshafika mazito sana. Lakini mimi nikiangalia sio muda mrefu sana, sio mbali sana, kwa sababu sio muda mrefu sana kwa sababu mke wake pia alimposti show ya MC Pilipili siku ya juzi. Ukiingia katika ukurasa wake hapa wa huyu mke wake kama unavyoona, ni mbona ni mara ya mwisho hapa ilikuwa ni Disemba 26 tu aliposti show yao hii hapa, show ya MC. Unaona bwana, akasema Krismasi utakuwa wapi sister? Na sisi Boxing Day tutakuwa hapa. Umeona aliposti show, alimsupport mume wake hapo katika show yake ya Boxing Day. Lakini sasa kama unavyoona baada ya siku chache tu mambo yamevurugika hivi. Sasa siku chache tu hivi mpaka mnafikia hatua ya kuwekeana mambo ya ndani hadharani, ni hatua kubwa sana MC Pilipili. Inabidi kidogo hii mitandao hii bwana, muwe mnajitahidi kidogo, mnajizuia. Maka ukiweka mambo hadharani hayo kama hizo sifa ulizozitaja za mwanamke ambao sasa ndio mke wako hana hizo sifa, basi mambo ni makubwa jamani. Hii hapa ni Mpimbo Home, mpenzi mtazamaji, unaweza kuweka comment yako hapa kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kati ya MC Pilipili na mke wake. Basi MC atakuja hapa na si kuona komenti zake yenyewe mnasemaje, na anaweza akazifanyia kazi. Hii hapa ni Mpimbo.